Uteuzi ya bunge la kaunti, huku kamati hiyo ikitarajiwa kutoa ripoti yake mwezi ujao.
Spika Beatrice Elachi alitangaza uamuzi huo baada ya kikao maalum kilichofanywa kujadili suala hilo. Kikao hicho hata hivyo hakikukosa vituko baada ya madiwani wa ODM kuondoka bungeni wakidai kuwa hatua ya Sonko ya kumteua Ann Mwenda ilikiuka sheria.
Madiwani hao wanadai Sonko hana uwezo wa kufanya uteuzi kutokana na agizo la mahakama la kumzuia kuingia afisini. Madiwani wa Jubilee kwa upande wao wamedai kuwa gavana huyo ana jukumu na mamlaka ya kisheria ya kumteua naibu wake.
I direct that before the committee tables its report on this assembly, it must undertake the following. Ascertain whether the nominee meets the requirement set by the Supreme Court and IEBC in filling a vacancy in the position of the Deputy Governor. Inquire from the Supreme Court on the status of the Supreme Court Advisory Reference 1 of 2020 and comply with the same.